Ni takriban wiki mbili mtoto wa P-Funk na Kajala, Paula, alikuwa hajapost chochote baada ya kuwa yeye na mama yake wameshikiliwa na polisi, of course kwa siku moja, na wakawa wameachiwa kutokana na lile sakata la picha na video zisizo na maadili za Harmonize ambazo wanadaiwa kwamba walishiriki katika kuzisambaza na Harmonize akawa amewashtaki polisi. Kwa hiyo baada ya hapo Paula amekuwa kimya sana, naelewa ni kwa sababu anaogopa nini ambacho watu watamwambia na vitu kama hivyo, lakini pamoja na hivyo posti zake zote huwa ana mute comment. Lakini leo ameibuka kwa mara ya kwanza na kuweka video ambazo ni za mchongo huu ambao ameupata yeye na mamake. Ni deal ambao wanatangaza bidhaa za kampuni ya GSM tawi la Salamander Tower ambapo limefunguliwa hivi karibuni, kwa kuwa kuna maduka mbalimbali yanayouza bidhaa tofauti tofauti. Sasa katika hizi video wanaonekana mama na bintie wakiwa katika pozi mbalimbali wakitangaza bidhaa zinazopatikana katika tawa hiyo, na wanapendeza kweli kweli mama na bintie, na hii inaashiria kwamba pesa imeingia hapa, kwa sababu kufanya hivi na wao ni mastaa ni kitu ambacho lazima wawe wamelipwa pesa nzuri sana, na hiyo inaashiria kwamba pamoja na yote yaliyotokea bado credibility yao katika kufanya kazi na kulipwa ipo pale pale. Kila alichojaliwa ni kwamba wote ni warembo, mama na bintie wote ni warembo na wanapendeza sana kuonyesha fashion kwa kuvaa hizi nguo ambazo zinauzwa hapo. Hivyo ndivyo ambavyo kama unavyoona mama na bintie wote wamepata mchongo hapo GSM Mall. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.